Taifa Tanzania inacheza. Wachezaji wengi tukionyesha timu material wanacheza kwenye ngazi zote 17, 20 na senior. Lakini kwa Yanga ni mjumuiko wa wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti ambao wana uzoefu, lakini sio ya ligi ya Tanzania, wengine wana uzoefu wa ligi ya Tanzania, lakini msimu uliopita walikuwa kwenye kikosi cha Yanga. Kwa nini Yanga imenipa surprise? Kwa sababu wachezaji wengi pia wamecheza katika maeneo ambayo si maeneo yao halisia ambao wamekuwa wakicheza. Kwa mfano Silvia mechi ya kwanza alicheza kama winga, amini kama mlinzi wa kushoto, leo anacheza kama mlinzi wa kulia kwa sehemu yake ya asili, lakini ile ya kimuda anaonekana ni mlinzi wa pembeni. Lakini mechi mbili mfululizo anacheza kama winga wa kulia, na mara leo pia mechi imemkalia mapema tu mwalimu akamuondoa. Wema ni mlinzi wa kati, labda kidogo msogeze kama kiungo wa chini, lakini leo namuona zaidi yuko pembeni anamsaidia, alikuwa anasaidia zaidi upande wa kushoto wa, amini upande wa kulia wa Yanga. Unajaribu kuwaza na kuwazua kama mwalimu alikuwa anawaza kitu gani. Agnes Palanjo mfungaji wa goli kwenye mechi iliyopita, anaweza kucheza kama namba nzuri, naweza kumuona hivyo, lakini leo yuko chini zaidi kama namba 8 au katika eneo la kiungo katikati pale, kitu ambacho kidogo kilinistua na sijashangaa kile ambacho kitokeza kwa sababu ya matatizo mengi ambayo Yanga waliyapata, lakini baadaye wakaweza kuya overcome, kitu ambacho unasema ilikuwa finali nzuri ambayo ilikuwa na maelekezo mengi sana kiufundi.
Kipindi cha kwanza Young Africans walionekana kuwa bora sana. Kipindi cha pili unadhani walifeli wapi na makosa yapi ambayo walikuwa wakiyafanya kiufundi zaidi wakaweza kuadhibiwa?
Eneo la kwanza, pressing ambayo walikuwa wanaifanya JKT ilikuwa bora sana. JKT wana silaha zao mbili, Stumai pamoja na Winfrida Gerald. Silvia ambaye anacheza kama mlinzi wa kulia alikuwa na makosa mengi sana. Kwanza mzito, lakini pasi ambazo alikuwa anapiga sio za umbali mrefu. Alikuwa anahitaji awe na mtu karibu ili aweze kupiga pasi. JKT waligundua hilo, wakawa mwanzo alimpelekea Winfrida. Amini mara ya kwanza alimpelekea Stumai. Akahangaika naye, lakini mwisho wa picha Silvia akashinda bato. Mara pili akapelekewa Winfrida. Ndio goli lipotokea, kwa sababu yeye ndio anaonekana kama vile alifanya makosa kwenye mpira ambao alikuwa anajaribu kuondoa, akaenda moja kwa moja hapo kumkotoa Winfrida, ambayo ikazalisha free kick ambayo ilikwenda kuzalisha goli. Kwa hiyo kwangu mimi ninatazama kama vile mpango kazi wa kiufundi wa JKT ulikuwa unafanya kazi zaidi pengine kuliko wa Yanga, kwa sababu Yanga yule Ariet na Adebis hawakugusa mpira mara nyingi zaidi kuanzia kipindi cha kwanza mpaka labda kipindi cha pili huko mwisho mwisho kabisa. Yanga alikuwa anajaribu kupress na kutafuta nafasi, lakini hiyo pia ilichagizwa na hapa katikati kufanyika vitu vingi sana kwa usahihi kwa upande wa JKT. Vanessa Minja alikuwa bora sana. Leo hii nilimuona ameanza Joyce Lema kwenye hilo eneo. Maana yake ni kwamba mwalimu alikuwa ameweka wachezaji ambao kwanza wana uzoefu lakini wanafanya vitu kwa uhakika. Sasa Enai Bobo eneo lake la kiungo liliandamwa na vitu vingi sana. Kwanza matumizi ya nguvu, lakini pili wachezaji ambao wanacheza nao walikuwa na uzoefu mkubwa sana. Moja ya vitu ambavyo nilikuwa naviamini ni kuhusiana na ubora wa wachezaji wa JKT ambao anaufahamu mwalimu Edna Lema, ambao angeweza kwenda kutumia sehemu madhaifu ambao wako nayo kama sehemu ya faida. Isivyo bahati, kitu ambacho Edna Lema anafahamu kuhusu wachezaji na kitu ambacho kilienda kumwadhibu. Yaani mpira wa kutenga, si Krista Bahera ambaye angeweza kuzulika pengine kwenye mpira iliyotengwa au Donisia Minja amepigwa kwa ustadi wa hali ya juu, anaenda anafunga. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mbinu JKT walikuwa bora zaidi na Yanga kidogo mambo hayakuwa vizuri.
Unadhani sababu iliyopelekea ni ingizo la wachezaji wapya ndani ya klabu ya soka Young Africans ndiyo ikapelekea iwaweze kupoteza mchezo huu wa hii leo kutokana na chemistry bado haijakaa sawa?
Nikisema ndio, lakini kwa nini mchezo uliopita walishinda? Lakini ninaweza kusema nusu kwa nusu kwa sababu kubwa mbili. Yanga hawana muda mrefu kwenye kikosi chao. Wakiwa kambini na kama wiki tatu. Lakini JKT wana zaidi ya msimu mmoja wako pamoja, sasa ni wale wale. Kinachobadilika tu ni leo unaamka unacheza, kesho unaamka na ucheze. Hilo la kwanza, kwa maana ya muunganiko wachezaji wa Yanga haupo bora sana. Lakini jambo la pili, Yanga wanajitahidi kutengeneza staili mpya ya kucheza wao kama timu. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana, Yanga ana uwezo wa kuanzisha mpira ndani ya box. Ukimpress ndani ya box anapiga pasi bila kuosha. Hichi ni kitu ambacho sasa mabadiliko kubwa sana kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo ni kama vile Yanga ambayo inatengenezwa, sio kama ni Yanga ambayo inatengenezwa upya. Ila mchezo leo kupoteza ni vile tu wamezidiwa kimbinu ama wamezidiwa maarifa, hawakuwa na bahati nzuri, siku nzuri kazini, wamepoteza mchezo. Lakini mchezo uliopita pia hivyo hivyo. Unaweza kusema oh, ya Simba waliingia akiwa wako hawajatimia. No, walikuwa 11. Ila tu aina ya mpango kazi ambao waliingia nao sio ambao walitoka nao nyumbani. Wakalazimika kufanya mabadiliko ambayo alirudisha mchezoni na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi siwatetei Yanga mfungo sababu hiyo, lakini kwa namna moja ama nyingine Yanga wapo katika safari ya Tengeneza timu yao, hata wachezaji wao, yule kipa, wale masenta back yule ambao wamecheza Higi pamoja na Angela, wote hawajui ligi ya Tanzania. Diana Antu ndo mlinzi pekee. Tena umenikumbusha jambo la muhimu. Kikosi cha Yanga kilichocheza, mchezaji pekee alikuwa msimu uliopita ni yule Diana Antu pekee yake. Kama yupo mwingine tukumbushane.
Ni kweli.
Kwa yani uti wa mgongo kwa kifupi ulivunjika kutoka kwa Safiatu Salifu mlinda mlango kuja kwa walinzi wakati akina nani yule alioenda nje ya nchi, sio ameenda wapi huko, yule mlinzi Noela Luhala, kuja eneo la katikati kina Mary Saiki, kuja eneo la kushambulia ambako cheza kina Precious, hao wote hawapo. Ni Yanga mpya kabisa ambao wanasema unaanza sio na mlinda mlango mpya, beki wakati mpya, kiungo chini mpya, mshambuliaji mpya mpaka eneo la mwisho. Kwa hiyo ni Yanga ambao anatengeneza timu
Dada Salama, naomba tuswitch kidogo hivi. Mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League unaizungumziaje kwa takriban michezo hii ambayo tunaelekea sasa hatua ya mapumziko?
Sasa hizi tena. Ligi bado mbichi, mapema sana kusema kitu, ila binafsi kudos kwa Singida. Singida fanya vitu kwa uhakika sana. Cheza mechi nzuri, lakini wanashinda mechi zao. Na inathibitisha kwamba wako serious kwa kile ambacho wanakizungumza. Hawapigi kelele. Wanashinda mechi zao. Hajapoteza mchezo wowote, wana sare moja kama nakumbuka vizuri ya JKT.
Ndio JKT.
Jana wameshinda dhidi ya Mashujaa ugenini, wamekuwa na nyakati bora. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi sio kama surprise, no, wamesajili vizuri sana wachezaji wao.